إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtukufu wa umma, si wengine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tumshukuruni Allah Tabaraka wa Taala aliyotujalia wachache miongoni mwa wingi kufika eneo adhimu, eneo takatifu, kwa ajili ya kuyatekeleza yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ufikaji wetu si kwa sababu sisi ni wachaji Mungu sana, ama ni kwa sababu ya ujanja wetu ama fikira zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Basi kwa uchache tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Ahbabi rasulillah, awalan usikum wa tanbihan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninalowahusia na vile vile kuihusia nafsi yangu ni katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio yetu sisi duniani na akhera ni pale ambapo tutaweza kushikamana na maamrisho yake Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kama mukadima ulivyotanguliza ilikuwa unatosheleza sana, kwa sababu yaliyozungumzwa ni maneno mazito sana, maneno makubwa, lakini liulil albab, kwa wale ambao wana viini vya akili. Ukiwa unatafakari, basi utajua kwamba kitu gani ambacho kwamba kimezungumzwa hapa, na nikitoka hapa nitahitajika kwamba mimi niweze kubadilika hatua gani kuelekea hatua gani. Mwenyezi Mungu atujalie yale yaliyozungumzwa tuwe ni wenye kuyapokea na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya leo, jambo ambalo nitawakumbusha na pia kuikumbusha nafsi yangu ni katika suala zima la dawamul ibadat, kudumu na ibada. Kwa nini nazungumzia hivi? Baadhi ya wengi, baadhi ya asilimia kubwa Hatudumu ndani ya ibada. Tuanza vizuri katika ibada, yawezekana ukamwona Muislamu kafuliliza vizuri ndani ya wiki, mwengine mpaka mwezi, mwengine miezi miwili, lakini ghafla anakuja kurudi nyuma, ghafla anayarudia yale ambayo aliweza kuyaacha wakati wa nyuma. Kwa hiyo tukiwa katika hali kama hii, kuto kudumu ndani ya ibada ambazo ameziamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaenda kupata hasara kubwa mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na jambo hilo. Na haswa leo nitazungumzia kisa kimoja ama tukio ambalo lilitokea wakati wa kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zile siku ambazo Allah aliweza kumjalia, alipofika mwisho uhai wake wa kuishi duniani ikawa umeisha, akaweza kuondoka katika mgongo wa ardhi. Jambo hili liliweza kuleta simanzi, majonzi makubwa sana, huzuni mkubwa sana kwa maswahaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wote waliokuwa na mapenzi ya kweli ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliweza kuathirika ndani ya nyoyo zao, waliweza kuwa na majonzi katika nyoyo zao, waliweza kuwa na simanzi katika nyoyo zao. Ikawa kila mmoja hali ambayo kwamba imemfika, hali ambayo kwamba anayo ni hali ambayo kwamba ni mbaya sana. Wapo baadhi ambao waliweza kuzimia, wapo ambao walifikia wakati hata kuzungumza wanashindwa kwa sababu ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafikiria kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Allah, leo hii hayupo tena. Tulikuwa tunafurahi, tunacheka naye, tunashirikiana naye katika matendo, leo hii ameweza kuondoka katika mgongo wa ardhi. Huzuni haukuishilia tu katika nyoyo. Wale ambao walikuwa na imani dhaifu, imani ambazo kwamba zilikuwa hazijamshiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao wakaweza kuritadi, wakatoka katika Uislamu, wakatoka katika dini ya haki, wakaingia katika dini ambayo kwamba si ya haki, wakaenda katika upotevu kwa sababu ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata wale Waislamu wenyewe baadhi yao ambao nao walikuwa ndani ya Uislamu hawakutoka katika Uislamu, walikuwa kama vile mguu nje mguu mmoja ndani, mpaka baadhi ya Waislamu nao wakasema baada ya kuondoka Mtume Muhammad, baada ya kufa, wakasema kuanzia leo sisi hatutoi tena zaka, nukimu swalata, tutaswali tu, lakini kuanzia sasa madhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kufariki, hayupo tena katika macho yetu, hayupo katika mgongo wa ardhi, basi sisi tutaswali, lakini hatutotoa zaka. Baadhi ya Waislamu waliposikia maneno kama yale, wakaona hapa kutatokea fitina kubwa zaidi ya hii, wakamfuata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakaweza kutaka ushauri Abu Bakar Siddiq kutokana na maneno ambayo Waislamu wanayazungumza kwamba wao watasimamisha swala lakini hawatotoa zaka.
Baada ya kuelezwa maneno kama yale, Abu Bakar Siddiq alitupilia mbali fikra zao, mawazo yao, akasema hili haliwezi kubalika. Maana aliambiwa Abu Bakar, Waislamu mpaka sasa wanasema wao hawatotoa zaka, wataswali tu. Kwa hiyo twakushauri Abu Bakar wakubalie hili, pale ambapo wataendelea kuswali, pale ambapo wataendelea kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani zao zitapanda, ipo siku watakuja kutoa zaka. Lakini Abu Bakar Siddiq aliachana na ushauri huu, akasema hapana, ni lazima waweze kusimamisha swala na waweze kutoa zaka. Haya ndiyo maamrisho ambayo kwamba ameweza kuyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ikawa na simanzi, watu ikawa na majonzi, watu ikawa vilio vimetanda, kila mmoja hajiwezi, yule kakaa kule na yule kakaa kule, kila mmoja anahuzunika. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo hayupo, tulimpenda. Baada ya matukio kama haya kwamba mtume amefariki na baadhi ya watu tayari wanasema kwamba mtume amefariki, Omar radhiallahu ta'ala anhu alivyokuwa na ile taharuki, namna alivyopokea msiba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihuzunika huzuni ambayo kwamba ilimshinda, akaona kana kwamba hili jambo ni muhali, haliwezi kutokea, kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasalla Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu saifahu watawaada man yaqulu mata Muhammad. Kisha Umar bin Khattab, ile huzuni, majonzi yalivyomwingia katika moyo baada ya kusikia watu wanasema Mtume Muhammad amekufa, yeye ule msiba alivyopokea ni tofauti na wengine. Aliweza kunoza upanga wake, watawaada, kisha akaweza kuahidi, man yaqulu mata rasulillah, kila atakayesema Muhammad amekufa, zangu ama zake, na mkata panga na muua yeye. Omar alifikia katika hali kama hataki kusikia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, ikawa anatembea na upanga, anaranda na upanga, akaweka kila atakayetamka kwamba mtume amekufa tu, natenganisha kichwa na mwili wake, ataenda kuzipa yeye. Angalia namna ya watu walivyokuwa na mapenzi, huzuni zilivyowapata. Abubakari alikuwa yuko mbali kidogo na tukio lile ambalo kwamba lilitokea wakati mtume anafariki. Abubakari alikuwa yuko mbali, yuko nje ya Madina. Habari zikamfikia Abubakari, ye una taarifa gani? Mpaka sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuondoka, ameweza kufariki, leo hatupo naye tena. Abubakari alipopata zile taarifa za kufa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqbala ala nnas, aliwaendea watu, naye alienda katika lile eneo la tukio ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kufariki. Fawajadahum fi ittirabi min alhuzni ala firaqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anafika eneo la tukio, Akawakuta masahaba, akawakuta Waislamu wapo katika msongamano wa huzuni juu ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja unayemwangalia analia, kila mmoja unayemtazama uso wake umejaa huzuni, umejaa simanzi juu ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoona vile Uislamu, Abu Bakar Siddiq, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kila Muislamu hajiwezi wakati ule, wengine wamelala, wengine wamegaragara, kila mmoja ana hali yake tofauti tofauti. Ni kama vile mfano tunapofika na majanga katika familia zetu, mfano afe baba ama mama, kuna mwingine atakavyoupokea ule msiba, kila mmoja ataupokea na njia yake. Kuna mwingine ukimwambia tu baba kafa, naye azimia pale pale. Kwa hiyo unatafuta njia kwamba huyu umuingize vipi kumpa ile taarifa. Na kuna mwingine utamwambia baba yako amefariki, atakwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kuna mwingine ukimpa taarifa ya msiba ya mzazi wake, yawezekana baada ya kupanda gari ya kule na kuelekea akapanda gari ya kwenda shule pia, kutokana na jinsi ya ule msiba alivyoupokea. Kwa hiyo katika huu msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alikuwa na njia zake za kuupokea ule msiba, lakini asilimia ya kundi kubwa, kila mmoja alikuwa na majonzi makubwa sana. Lakini pia wapo ambao walifurahi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale makafiri waliona afadhali sakafa, tutastarehe na yale ambayo ilikuwa anatukataza. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq anafika katika eneo la tukio, anawakuta kweli Uislamu kila mmoja yuko kivyake, kila mmoja ana huzuni, huzuni umetanda katika nyoyo zao. Akaingia katika chumba alichofariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli anaingia akafunua shuka kumfunua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli anakuta amefariki. Akaweza kumbusu naye akalia, kisha akarudi nje, akatoka nje. Alichokifanya Abu Bakar Siddiq, aliweza kuwakusanya watu, huku Umari alinoza panga lake, akaahidi kila atakayesema mtume kafa anamfanyaje? Anatenganisha kichwa na kiwiliwili. Kwa hiyo wakati ule kila Muislamu aliposikia Umari ametangaza kwamba mtu akisema mtume amefariki anamkata, kila mmoja akawa anaogopa. Hakuna asiyependa kuishi le, hakuna asiyependa kuishi. Kwa kila mmoja akawa na tahadhari, niseme mtume kafa, sijitaki nini. Kwa kila mmoja amenyamaza, hakuna anayesema kwamba jamani, mtume amefariki. Abu Bakar Siddiq akatoka nje akawakusanya watu, wa khataba an-nasa khutbatan hathahum fiha. Abu Bakari akawakusanya watu akawahutubia hutuba ambayo hathahum fiha ala sabr jaa fiha, akawahutubia hutuba ambayo aliwahimiza ndani yake juu ya kufanya subira kwa lile ambalo limewafika. Na hapa ndipo sehemu ngumu sana Uislamu ya kuweza kufanya subira. Yawezekana kuhusiana subira subira, lakini usiombe likakufika, uondokewe na mke ama mtoto ama mzazi wako. Pale ndiyo utakapojua kwamba mimi nina subira. Mkeo wampenda kweli kweli, alafu baadaye afariki, ndio pale utajijua kwamba mimi nina subira. Ama mzazi wako afariki, alikupenda, ilikuwa kila jambo unalolitaja na kufanyia, Alafu pale ghafla wasikia mzazi wako amefariki. Pale ndipo utakapojua kwamba mimi nina subra. Ama mtoto wako afariki, kipenzi chako, tegemezi, mfano ndio umemfundisha kuanzia chekechea mpaka chuo, alafu kaajiriwa kama leo, alafu kesho wasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pale ndipo ambapo utajijua kwamba mimi nina subra ama mimi sina subra. Kwa hiyo Abubakari alipoona simanzi, huzni, majonzi yametawala, aliweza kuwahutubia, akawapa wao hutuba ambayo kwamba hathahum fiha ala sabri jaa fiha, akawahusia juu ya subra, akawahimiza sana watu waweze kufanya subra. Hiyo ndiyo hutuba ambayo kwamba aliweza kuwaambia. Kisha akawaambia, man kana yaabudu Muhammad, yule ambaye ilikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amefanyaje? Amekufa. Huku Umari ameshika jipanga lake, ashaahidi kwamba kila atakayesema Muhammad kafa mfanyaje? Abubakar akatoka tu, wala hakuangalia panga alilolishika Abubakar Umar, wala hakuangalia hasira ambazo kwamba anazo Umar. Aliwaambia ule kweli tu kwamba jamani, yule ambaye ilikuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad amekufa, lakini yule ambaye ilikuwa ibada zake anazifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha hayyun, Allah yuko hai. Sasa mlikuwa mwamwabudu Muhammad ama mlikuwa mwamwabudu Allah? Kama mlikuwa mwamwabudu Allah, endeleeni na ibada zenu, lakini kama ilikuwa mwamwabudu Muhammad, haya Muhammad amekufa, haya acheni ibada. Kisha akaweza kuwasomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Hakuwa Muhammad jamani illa rasul, isipokuwa ni mjumbe huyu, ni mtume wa Allah. Yeye aliletwa kwa ajili ya kufikirisha dawa, kuwalingania watu wayaache maovu, wayaendee yale ambayo Allah tabaraka wa taala anayaridhia. Hiyo ndiyo kazi yake. Qad khalat min qablihi rusulu, imepita kabla yake yeye mitume mingi tu ambayo ilitumwa na Allah walinganie, wawaonye watu kwamba haya hayafai, haya yanafaa. Baada ya hapo wamekufa. Kwa hiyo huyu naye sio wa kwanza kwamba ndio labda anaanza kufa. Ilikuja mitume ililingania, mwisho wa yote muda wao ulivyofika wakaweza kuondoka katika mgongo wake. Kwa hiyo Abubakari anawasomea maneno haya ya Allah tabaraka wa taala, inqalabtum ala aqabikum, je, mtarudi nyuma ya visigino vyenu? Vimetajwa visigino, lakini sio visigino kwa wale watu wa lugha. Je, mtarudi nyuma ya maovu yenu? Ndiyo maana yake. Ilikuwa tayari mmeshashikamana na maamrisho ya Mungu anayoyaridhia baada ya mtume kuwalingania, kuwaonyesha katika haki na mkaweza kuifuata. Je, huyu mtume akifa, mlishaachana na haya maovu, mtarudi tena? Waman yanqalibu ala akibai. Abubakar akawasomea maneno hayo, atakayerudi nyuma ya maovu yake, badala ilikuwa tayari kashaachana nayo, anafanya matendo mema, falan yadhura Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wasayajizi llahu shakirin, Na Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu kwa wale wenye kutii maamrisho ya Mungu. Ukitii maamrisho ya Mungu, Allah atakulipa nini? Thawabu. Na ukifanya maovu ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii, utaweza kupata adhabu zake, madhambi. Na ukiandikiwa madhambi, ukifa katika hali kama hii, maisha yako yote wewe kufanya maasi, utaenda kuingia katika moto. Wa na'udhu billahi min dhalik. Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuyasoma maneno kama haya, maneno ya Allah tabaraka wa taala, kuwahutubia watu ambao walikuwa wanasimanzi na baadhi yao ikawa wana mashaka mashaka, mguu ndani mguu nje, na wengine washaritadi wametoka katika Uislamu. Omar alikuwa akashika panga lake na ilikuwa tayari kashahidi kwamba yoyote atakayesema Muhammad amekufa amkata panga, anatenganisha kichwa na kiwiliwili. Kidume Abubakar anasema maneno kama mtume kafa, akaishiliwa nguvu pale pale. Maana kama siku zote umeahidi kufanya jambo alafu akatokea mtu akakurai akakupa maneno matamu akakuingiza huku, mwisho wewe kwanza washuka chini wa hema. Da, singelikuwa wewe tungebadilishana vyumba vya serikali, yeye angeenda, mimi ningeenda jela, yeye chumba cha mochwari kule. Kwa hiyo Omar aliposikia maneno kama haya, nguvu zote zikamwishia. Faqala Omar, Omar akasema maneno haya, kaanni lam atlu hadhihi aya, kaanni lam atlu hadhihi alaya, yani kana kwamba katika maisha yangu sikuisoma aya hii. Kumbe kulikuwa kuna haya inayoelezea kuhusiana na kufa. Pale pale ikawa nguvu zimemwisha. Kwa nini ndugu zangu nimetoa kisa hiki? Kwa nini nimetoa ama kuzungumzia habari kama hii? Nyuma hasa hivi ni wiki ya pili, Ijumaa ya pili toka tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadhi ya Waislamu ulitubadilisha kweli kweli. Waliokuwa hawavai kanzu mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa wanavaa kanzu, wasio swali wanaingia misikitini, wale wasiojistiri upande wa kina mama ilikuwa wanavaa mavazi mazuri tu, alhamdulillah, hijabu hazitoki. Na mpaka kwa wale ambao sio Waislamu ilikuwa nao pia wanaiga tabia nzuri za Waislamu ambazo kwamba wanazo, nao walikuwa wanajistiri. Majumba yalikuwa yanasoma Qur'an, watu ilikuwa itikafu zimekithirika katika misikiti, watu walikuwa wanajipinda swala za usiku, mpaka kwa wale watu wazima ambao kwamba unaona huyu ni mtu mzima, lakini anajitahidi kuja msikitini kukaa itikafu. Aliyokuwa mvivu kuisoma Qur'ani ya Allah, ilikuwa kila mara anasoma Qur'ani. Magari usipime, mpaka baadhi ya magari ukipanda gari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa imetawala Qur'ani. Huruma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, asiyokuwa na huruma ilikuwa anamhurumia mwenzake, na aliyekuwa anataka kufanya ovu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mwenyewe anajikemeza, anajikataza kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliyekuwa anaudhiwa kweli kweli, akiudhiwa mwisho wa yote anasema inni swaimun, mimi nimefunga. Huruma zilikuwa kweli, kila mmoja ukimtazama, alhamdulillah. Lakini maasafi shadid, Ramadhani imeondoka, tumeachana na ibada. Mapenzi leo hii yawezekana hayapo tena. Watu ilikuwa wanahurumiana, kila mmoja anamuuliza mwenzake, leo ndugu yangu wafuturu nini?
Yawezekana baada ya Ramadhani tena, hata kama ni imamu haulizi kwamba leo umekula nini, atakuja kufuata siku ile, ndiyo anamsiba mtu, anamtafuta imamu. Nyumba ya imamu ni ipi? Siku zote apita hapo hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku hiyo akifikwa na jambo, ndiyo ataanza kutafuta namba ya imamu wake. Kila siku imamu yake anaye, Allahu akbar, yupo nyuma ya safu, lakini hatilio muhimu. Huruma hii tumepeleka wapi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu tuweze kudumu ndani ya ibada. Yale ambayo tuliweza kuyakithirisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kudumu nayo, na yale ambayo tuliweza kuyaacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tusiweze kuyarudia. Man kana yaabudu shahra fa inna shahra kad balagha muntaha wa man kana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamutu abadan sarmada. Yule alokuwa akiabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani imeshaondoka, Ramadhani haipo tena. Lakini yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha hayyun la yamutu abadan sarmada, lakini Mwenyezi Mungu hafi, yuko hai, hafi milele na milele. Tujiulizeni sisi, ibada zetu zilikuwa ni za Ramadhani ama zilikuwa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Mapenzi yetu tujiulizeni, yalikuwa kweli ni mapenzi yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala? Tulikuwa tusaidiana, kila mmoja anamwangalia jirani yake, anampelekea futari. Leo unampelekea nani? Ampelekee. Kwa hiyo ikiwa tumekata ama tumeyaacha yale ambayo ilikuwa twayafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado hatujajawa na kitu takwa. Ni lazima tuwe tumejaa takwa katika nyoyo zetu, ndiyo pale mapenzi yataweza kudumu. Yawezekana wengine mwezi mtukufu wa Ramadhani waliweza kusameheana, wakaondoa vinyongo, wakaondoa husda. Baada ya kuisha tu wanasema kama kawaida yetu tulikuwa tuheshimu ule mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, lakini ngoma ni ile ile, hatutosemana mpaka kiyama hii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tudumuni katika ibada, tusiwe kama baadhi ya watu ambao walirudi nyuma baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa hawataki tena kuendelea na Uislamu, wakarudi katika ukafiri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayat wa dhikr hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma fasalli wa sallim ala alihi wa sahbihi al-khura. Ayuha an-nas ittaqu rabbakum wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna taqwa Allahi tujibu al-khuluda fi dari na'im wa anna ma'siyata Allahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflak, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma ijtama fi ta'atika al-'abid wal mulak. Allahumma ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي وعن خليفة المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي رضي وعن جميع الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما.
ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد.